אזרחי ישראל, בפתח.
Iran yaishambulia Israel kwa makombora, yenyewe yajipanga kujibu. Tel Aviv. Hivi sasa Israel inakabiliana na hali ya mvutano wa kijeshi mara baada ya Iran kuanzisha mashambulizi ya makombora dhidi yake. Hali hii imeibuka mara baada ya Israel kuendesha operesheni za kijeshi dhidi ya Hezbollah nchini Lebanon, ikiwa ni pamoja na mashambulizi ya anga na uvamizi wa ardhini. Lengo la Israel ni kuimarisha nguvu zake dhidi ya kundi hilo mara baada ya kuuawa kwa kiongozi wake Hassan Nasrallah. Jumanne, Oktoba mosi mwaka 2024, Iran ilithibitisha kuanzisha mashambulizi ya makombora kuelekea Israel, ambalo lilifanyika mara baada ya onyo kutoka kwa viongozi wa Israel na Marekani kuhusu vitisho kutoka Iran. Hata hivyo, hakuna majeruhi makubwa yaliyoripotiwa kutokana na mashambulizi hayo, ingawa yalisababisha kuwekwa kwa hatua za usalama za juu nchini Israel, ikiwa ni pamoja na maelekezo kwa raia kubaki karibu na hifadhi za mabomu. Katika kukabiliana na hali hiyo, serikali ya Israel ilifanya mkutano katika banka kujadili mikakati ya uwezekano wa kujibu. Nikushukuru kwa wewe ambao umechukua muda wako kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, na kutakia mwendelezo wa siku njema. Bye bye.
بسم الله الرحمن الرحیم. قاتلوهم. لا حول ولا قوة الا بالله. خیلی ماشاءالله داره.